Jaji kwenye mchongo ambao unaendelea. Tuko na Nikki Mbishi hapa na Nikki wa Pili kwenye dakika 10 za maangamizi. Tusikie humo pamoja na Nikki wa Pili.
Nikki Mbishi kudadadadeki.
Walipita wote hapa, kila mmoja kaonyesha ufundi wake wa kuziangamiza zile 10.
Embu hawa hapa.
Hey.
Hivi ni moment ambayo walipita na wakafanya yao.
Yeah.
So tunaanza na Nikki Mbishi versus Nikki wa Pili, walichokifanya kupitia dakika 10 za maangamizi.
Nikki wa Pili.
Hawa hapa.
Meneja mzoa fitina tangu kale, Mr. Middleman, Boss Tough Wallet, Bob Talent, natoka Manzese, Tip Top Connection, huku hatupendi ngumu, labda hip hop commercial. Madia alikuwa na rap, nikamwambia hiyo haiuzi. Siku hizi anaimba video na shutia sauzi na ana bang sana, ngoma kali zinapigwa huku Daudi Wakota kiongoza wakali wa media. Nimekuwa mdananda kwenye game before, enzizo brother ndo anamtoa MB Dogg na Zedi Anton Gorilla killer same thing yo. Japo wengi wame fall from the fame to be broke. Msinilaumu, mlipata pesa mkacheza kama tunda mani, sijui hata wapi alipowekeza. Na pesa na magari, majengo, biashara kubwa, siwezi bishana na Baghdadi wala afande mla.
Pera alafu sonjera alafu sonjera. Yeah. Vina kwangu vina ngazi, vina syllabus, vina kama vina uswazi, kukuamini kazi, kuitasmini wakaniamini wakazi. Kila show na kila MC na kila rhyme, maana Niki ni masi na masi amerudi, Young Black Jesus na sio Myahudi. Yeah. Biti kali kama hii na ua ua, wanajua ni mazishi maua ua, P for the people, power ua, Kinyerere soko ine kawa ua, yeah.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Nikki wa Pili alifanya kupitia dakika 10 za maangamizi, lakini pia umesikia ambacho alikifanya Unju bin Unuki. Baba Malcolm.
Shakti pass.
Noma kabisa, ilikuwa kivumbi na jasho au vipi?
Ya kabisa.
Kani inahitajika apatikane mshindi?
Ikiwezekana pia, ndio maana nimekwambia kwa wale ambao wanasikiza sasa hivi, tuambie ipi ilikufurahisha zaidi kati ya hizo. Lakini kupitia off air sisi tuko na Mex Cortez. Kwa upande wake anazungumza nini?
Ala. Inabidi atuambie alipendezwa na ipi au anaondoka na nani?
Kozi Unju yupo kwenye top 5 yangu, kwa hiyo lazima nimweke hapo, kwa sababu nafikiri alichana verse, sidhani kama ali freestyle. Kwa hiyo verse zake nyingi huwa zina, unajua mwandiko wake, eti mwandiko, uandishi wake ni mkali sana, na ni uandishi ambao imeinspire vijana wengi wa sasa hivi ambao wana rap na mambo mengi ambayo anafanya kwenye game kwa upande wa kuchana na nini, ina inspire vijana wengi. Kwa hiyo ni definitely ni one of the greatest ambao sasa hivi tuko nao. Lakini Nikki wa Pili naye ni msanii mkubwa sana wa hip hop. Ni kwamba tu of course naweza nikasema hapa kati amepata zile majukumu ya serikali na nini, lakini wawili ni brothers, ila kwangu mimi I prefer Nikki Mbishi kwa sababu ni mmoja wa watu walio inspire.
Mex Cortez kaondoka na Nikki Mbishi au vipi? Ame appreciate kile ambacho amekifanya na nadhani yeye amejaji kwa engo ya freestyle kwa sababu ukimsikia Nikki wa Pili yeye alichana verse ambayo ashatumia kwenye ngoma zake, lakini pia Unju mara kadhaa amekuwa akifreestyle nini na nini kwa sababu yeye ni bingwa kwenye kitengo hiko au vipi washikaji zangu?
Yeah. Huo upande pia
Hatujaishia hapo sasa, tunayo pia hapa ya mwanetu kabisa Rapture pamoja na Disaster. Hawa ni watu ambao pia ni moja ya brothers ambao wameleteana noma hapa katikati. Lakini sisi sio kesi, sisi noma zao hatuzitaki. Shau lao.
sisi tunahitaji tu maskari kuu awepo pale.
Sasa
Ndio mpango.
tunakumbuka kile ambacho alikifanya Rapture lakini pia na Disaster, na kwa pamoja tunawataka tuwasikie, na wewe utatuambia nani ambaye unahisi labda alikalisha kinoma noma kati ya Rapture na Disaster kwenye kile ambacho waliwahi kukifanya back in the days kupitia dakika 10 za maangamizi au vipi washikaji zangu eh? Basi hawa hapa.
Sikia story fulani siku hizi na vimba, pokei simu, sio simu tu, sipokei na tam zenye ndimu, kuonekana club mia ya dimu, maana michezo wanaocheza kule imekatazwa na BASATA haina steam. Utaona wana wanaendesha njim, pamba kali bonge ya simu, huku kichwani una bonge la dream, inahitaji elimu bwana, maisha yana siri nzito, hazikai kifua cha gym. Mabinti wanakuwa fasta ka tarehe za kulipa kodi, so inataka ukae makini ka unacheza ndondi. Mnyonge na tajiro na megewa, alafu siku hizi watoto wachezwa wanachezewa. Dua zimetujenga tangu tunacheke mpira TV na mzidi Ronaldo.
Swadui miso scene mindo movie, wambie machizi mina stamina.
So mbovu akija nampeleka speed mpaka athma. Na hizo trashi zenu hazina hadhi, nikiwaka naweza kumgeuza Fide kawa sajina. Na strong mandatory state kama Cuba, nshakula beji navusha majeshi kama Musa. Napo educate umma, ruma zinasambaa, fundi na idecorate boom bap. Na mama alinizaa brigedia, nina nyota, ninaijua mitaa, nashika njia. Ukijua game, beba silaha kupigania. Mi kituo cha mistari brother, kaa mita 100, still panorama.
Da.
Hey, kazi kweli kweli.
Bana, jifunze kutofautisha yupi anahitaji maelezo, yupi anahitaji jibu fupi na yupi anastahili ukimya kabisa. Na kwa kusema hayo nathubutu kusema ya kwamba kwenye issue ya Rapture na Dizasta kuna muda najiona kabisa haihitaji maelezo na kuna muda najiona kabisa inabidi ukae kimya.
Kwa nini? Sisi tumekaa kimya, lakini Bin Laden hajakaa kimya.
Bin Laden yeye inabidi atuambie. Basi Laden inabidi yeye atuambie kwa upande wake kati ya Rapture na Dizasta kwenye dakika 10 za maangamizi yupi alikalisha. And by the way, Dizasta Vina alikuja kwa wakati wake, Rapture alikuja kwa wakati wake, lakini pia mwanetu kabisa Bin Laden naye pia aliwahi kupita dakika 10 za maangamizi.
Na akaangamiza kwa upande wake.
Si ndio? Basi tumsikie Laden, nani noma, Rapture au Dizasta?
Ya Dizasta noma sana. Ya Dizasta ni noma kwa sababu nimeona uandishi wake, flow, kwa rappers tu wanaita kuna zile metaphor, kuna zile multisyllable, yani mizunguko. Dizasta ni mbaya sana. Kuna ukweli, tuweke ukweli mbele, uongo tuweke pembeni.
Kwenye ukweli tunaweka ukweli mbele, kwenye uongo tuweke uongo pembeni.
That's Bin Laden toka Tongwe Records forever.
Si ndio?
Hatoki chochote hapo zaidi, yeye ameweka nukta hapo. Mshikaji wetu Bin Laden ameongea kwa ufupi sana.
For real. Yeye kaondoka na disaster.
Yeah, kaondoka na Dizasta.
Kaondoka na janga.
We professional? Wewe unaondoka na nani?
Wapi hapo kwenye nani?
Au subiri kwanza. Wewe subiri kwanza. Hapa tuna Young Killer pia na Young Lunya. Sogea kwenye mic hapa, tumsikize Young Killer na Young Lunya afu tutatuambia, au vipi?
Tupa kwa dharau, okota kwa thamani, chafu nguo, moyo msafi, sahapo na sara gani? Nakumbuka zamani na rap kwenye mawe, lodi mbani kwenye show, wacha shabiki wapagawe. Ukweli ni uhuru, ila heshima ni mkwanja, sina kumwabudu zeda lonileta chini ya anga. Dem name mudu nkishika napiga panga, ngome kibuma, najua hiyo ni dalili ya kusanda. Bongo flava majanga, kila mtu anafanya. Kwanza ya msanii wa bongo ni kudanganya. Kwa jina la Baba na la Mwana, moyo na nafasi utakatifu, siwezi kuwaweka wasichana.
Wameletea mambo ya kijinga kachukua. Yeah, naishi na masela kama nane ghetto, naishi na masela, najua hela mpaka nice ni wa machame. Luksa wamenipa na tukane, ukinigusa shauli zako kwa kichapo taisi naishi na Van Damme. I'm trying to be on top of the game, mabifu ya kijinga jinga, I'm trying to build chapel for them. I'm trying to get supper for them. So pesa pesa ndogo ndogo, I'm trying to build chapel for them. Upo slow sana Mr. Jungo, siku hizi nacheza na mida bila saa, peace to Mr. Jugo. Yo, what's up Kenya, Mr. Kolo. Kitaki melodi bongo, peace to my nigga Zolo. Yeah, siku hizi na zalau, na chana kastaki, na chana tena na chana na nyembe kashtaki. Kichana sana najua na kuchoma kamshkaki, na kama watachana kama mimi.
I say.
Na kama watachana kama mimi basi sitaki.
Vita ishakuwa kubwa hii.
We professional.
Bana, kesi ishakuwa nzito hii. Kesi ishakuwa nzito hii.
Hii ni kesi nzito sana professional.
Shahidi kawekwa ndani, kaja kuangalia tu kaleta chai kawekwa ndani. Mgeni mwenyewe amegoma kunywa soda, anataka 600 yake.
Hata na yule anakuja kuweka dhamana pia amemtia ndani.
Unasema hii ni bala.
Hey.
Bana, sasa mimi bana kwa upande wangu, of course vijana wote wananiburudisha au vipi bana?
Si ndio? Hapo namzungumzia Young Lunya pamoja na Young Killer Msodoki.
Kwa engo zao. Ewa, vijana wote wananiburudisha kwa engo zao, lakini tukienda kwenye mayang. Kwenye mayang wote mimi nasimama na Young Killer.
Msodoki.
Bin Laden nikasema ukweli tuseme, uongo tuweke pembeni.
Si ndio?
Taondiwa tume.
Basi
Lakini wote wananiburudisha by the way, kwa hivyo tofauti.
si ndio? Ila umeondoka na Msodoki.
Katika mayangu sasa tunazungumzia hip hop babu.
Si ndio?
Tupo Jumamosi na nili pale Jango Beach.
Si ndio? Wewe Jango Beach.
Sasa kwenye swala hip hop mzee wangu. Katika mayangu wote naondoka na Young.
Young Killer ameshinda kwenye point zipi kwa upande wako?
Hahitaji maelezo.
Hizo ngoja nilikuwa nimtajie point tu vipi bana mzee.
Hahitaji maelezo. Wewe ushasema ni Msodoki basi. Tunaenda kulianza sala pili la Planet Bongo.